Kwani unahesabu tena?
Ara.
See, you're the one who put us inside and you on the one.
Yaani Shiphira is umekuwaje?
Nimekuwa fury.
Eh.
Na usiniite Shifi. Address me as your lady, my lord, my lady, your highness. Kama si hivyo, money don't remove.
Sasa nitakuitaje Mairindi sasa bwana wako anafanya kazi gani?
Don't talk to me like in Kiswahili. Address me in English, correct English. Are you the opponent? Are you the correspondent? Are you the bring of the form 34 or 34?
Ah, Shiphira, acha kuniongelesha kizungu ni 130.
Wewe, wewe, hakuna mandhari iko hapa. Is either you address me as the correspondent of the highness of the court or you just say the form 34B is not allowed. Just use.
Shiphira, nilipe wewe niende. Mtu hajakaa hapa, hajakuja kwa biashara yako 6 months, alafu siku yenye anakuja anataka
Have you seen me in this year? No.
Sijakuona,
No. Thank you. Thank you. So correspond to me as a learned friend.
Exactly, ndio maana unafaa kuwa umenilipa na ukatoka hapa.
Use as a learned friend. Correspondent is the or is the
Mimi hata sielewi hizo ni nini unaongea. Hebu acha kuchezea.
Clearly we are not of the same level, darling. We are not of the same level.
Mambo ya wewe utakuja kuchezea biashara yangu pikipiki ponki hapa.
Well, can you stop? Can you
Leta.
Okay, Your Highness, I bow down. I refuse the corresponding argument.
Enda. Unadhani hizo 6 months hujakuja hapa nimefunga?
You see, it's now I'm teaching you on the language that Kenya is using right now, and it's like you don't have ears.
Hapa.
You just use the We will see whether Learned Friend, my fellow correspondent, my fellow highness, you are ready, Your Highness, whether they will come here.
Toka hapa. Mtu mandeni mandeni kila saa.
We will see whether they will. Use English. Stop using Kiswahili. See, you will just be stuck there with bad economy. I'm helping you.
Bad economy hapa. We mtu kama hauna pesa hauna. Kama watu walishindwa na kuendeleza na hii maisha una focus, we move to the next.